Guys, karibu tena katika channel yetu ya Melisha Computer Class. Leo ni mwendelezo wa Microsoft Word, lakini leo tutatumia Microsoft Office ya 2021. Kwa hiyo ni tofauti kidogo na Office ambayo tulikuwa tunaitumia awali. Mwanzoni tulikuwa tunatumia Office ya 2007, lakini this time around ni kwamba tutatumia Office ya 2021 na nitakuelekeza namna ya kucreate au ya kuinsert table into the document, namna ya kuingiza au ya kuandaa table yako katika Microsoft Word. Kwa hiyo nitaenda katika Microsoft Word, kisha nitafungua hapa blank document, nitafungua blank document. Yes, itafunguka hapa Microsoft Word moja kwa moja. Na leo kuna tofauti kama nilivyokuambia awali kwamba nitatumia Office 2021. Sasa nitaenda katika insert hapa, nita click mara moja, na kama kuna title juu hapo naweza kuandika kabisa. Kwa mfano nita font size nitazidisha kidogo, nitaongeza font size and then pointer huyu nitamweka center. Baadaye nitaandika hapa students, kwa mfano Mark, sorry, Mark Milan, okay, school, student record, student records 2025. So hapa nita highlight and then nitabadilisha kidogo kwa kutumia line spacing. Nitafanya line space, nitaweka hapa 0.1, lakini nikiona bado kidogo nitatumia hii no space. Kwa hiyo zile font zitakuwa close kama hivi, and then nitaweka center, baadaye kisha nitazidisha hati kidogo. Okay. Font size hapa nitazidisha, nita change color, font color and then nita bold. Hapa naweza kubold, ku change color tena. Okay. Sasa nita press enter, kisha nitatumia shift na underscore kwa ajili ya kupiga hii long underscore and then nita press enter kama kawaida. So hapo chini nitaingiza table yangu sasa. Nita press enter kidogo ili nipate space. Sasa how to insert a table into the document. Namna ya kuweka ama kuingiza table katika document yako, na hii table itakuwa ni full table kuanzia mwanzo hadi mwisho, vitu vyote ambavyo vinahusika kufanyika katika table. Kwa hiyo nitaenda katika insert, nita click insert, kisha nitakuja katika table. This one nitaingia kwa ajili ya kuweka table yangu. Hizi ni rows ambazo zimekuwa hivi zimelala, yani horizontal lines, na hizi ambazo zimesimama ni vertical lines, yani column, na hichi chumba kimoja tunaita cell. Kwa hiyo nitaangalia table yangu ina column ngapi na row ngapi kama hivi. Sasa mimi nitakuja katika insert table direct hapa, nita click mara moja. Yes guy, hapa utaweka number of columns. I mean unataka column ngapi katika table yako. Kwa hiyo utaangalia unataka column ngapi ama table yako ina column ngapi, number of columns. Nitaweka hapa column 8, yani 8. Number of rows utabadilisha hapa, let's say naweka row 18 au 19, kisha nita click OK hapa. Kwa hiyo columns zitakuwa 8, alafu we have 19 rows, kisha nita click OK, kwa maana tayari itaingia column 8 na row 19 kama unavyoona hapo. Yes. Sasa nikiwa naendelea, yes, hii ni row ya mwanzo ambayo iko hivi.
Ama ime horizontal lines na column ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa hiyo nitaanza hapa serial numbers. Okay. Name. Okay, gender, date of birth, date of birth. Guys, ukiangalia hapa ni kwamba hii row imekuwa height, yani imeongezeka hiki chumba kutokana na neno ilikuwa hiyo. Unaweza ukafanya column, sorry, ukapunguza kwanza font size, ukarudi home kidogo, ukafanya font size nikapunguza hadi okay 12, lakini bado haitoshi. Kwa hiyo nitazidisha row, yani sorry, page size, size ya page natakiwa iwe 100%. Kwa hiyo nitakuja katika view, nitaangalia hapa, kisha nitakliki 100. Kwa utazoom hapa, hii page inatakiwa iwe 100% kwa maana ya print layout, unaweza ukatumia kwa ajili ya ku print moja kwa moja baadaye. Kwa date of birth, lakini kama haitoshi unaweza ukafanya column width hapa hapa, tukatanua hii column kwa maana nika highlight namna hii. Okay, baada ya ku highlight, sorry, hii column hii kidogo nikafanya yes. Baadaye au kisha nitarudi katika layout. Baada ya ku click layout nitatanua kidogo, nitafanya column width kama unavyoona hiyo jinsi inavyotanuka hapo. Ukiangalia column yako hii hapa unabana kidogo, sorry, hapo unapunguza upana wa column na hapo unazidisha upana wa column yako. Kwa hiyo column hii imekuwa width, yani tumeongeza kidogo upana. Yes, age, okay, class, semester. Ukiangalia hapa semester, neno semester zimekuwa yani typing error, kwa hiyo umekosea spelling, unaenda kufanya kitu kinachoitwa spelling check, kwa hiyo au spelling and grammars kwa ajili ya kuweka sawa ili neno. Kama utakuta limejipigia mstari mwekundu hivi, maana yake unaweza ukafanya ukaangalia suggestion yake ikoje. Na hapo uta right click, kisha utaangalia hapa semesters. Ukiangalia hapa, hii hapa kuna i, mimi niliweka i, kwa hiyo unaweza ku equalize hapa ama kusawazisha kwa kuweka suggestion. Kwa hiyo hapa itakaa sawa. And then tutaweka hapa yes, yeah, yes, iko hivyo. Hapa ni column width, kwa hiyo tunaweza kupunguza upana wa column kwa ajili ya ku highlight namna hii. Utafanya column width, lakini utapunguza upana wa hii column ya serial numbers kwa kutumia arrow hii ya chini, tables column width, yani hapa tuna set upana wa column, kwa hiyo utapunguza kama hivi. Yes, yeah. And then baada ya hapo nitaanza kuweka nambari 1, lakini hii namba imekuwa kubwa kwa sababu ya font 22, kwa hiyo tunaweza kuseti series namba ya kwanza mpaka namba 16. Kwa hiyo tutaweka hapa 16 sawa sawa, 1 mpaka 16. So uta highlight. Kwa hiyo baada ya hapo tutakuja kuseti hizi namba kwa series, yani I mean kutoka moja ama kutoka 1 mpaka 16, kwa pia kutakuwa na possibility hiyo ya kuweza kuseti hizo namba, na tutaseti hapa. Sasa hapa namba tumeandika namba 1, kwa hiyo 2, 3, 4, 5 mpaka 16. Kwa hiyo utaangalia namba ya mwisho imeishia wapi? Namba ya mwisho imeishia wapi? 16, sorry.
16 iko chini. Kwa hiyo hapa nitafuta kidogo, nitaseti kabisa hapa. Kwa hiyo tutakachokiingiza hapa, naomba uangalie kwa makini, ninaenda kuingiza nambari za katikati ambazo zimesalia hizi ili kusudi tupate 16. Kwa hiyo we start with one, tunaanza na nambari moja and then tunaweka namba ya mwisho, kisha tuta highlight. Baada ya ku highlight utakwenda moja kwa moja kama ulivyoziona hizo namba zimeingia direct kutoka namba 1 mpaka 16. Ukiangalia hapa guys, unakuta tayari namba zako zimeshaingia hapo kutoka 1 mpaka 16. Pia unaweza uka highlight hii kazi yote kwa pamoja kwa kutumia Control A, kisha ukaseti kabisa hapa namba 12, 12, kisha ukaweka hivyo. Sasa nitaanza kuseti hapa ama kutype the name of students. Okay, Samira, Samira Haji, Saira, Hassan, Said, Suleiman, Jacob, Munir, Musa, Asha, Julius, Ajab, Batul, James, Asma, Ryan, Isaac, Munira. Hizi ni gender, kwa hiyo utaseti hapa. Yes, Saira female. Okay, sorry. Utakuwa unatumia arrow kwa ajili ya kuweka hizi male na female. Kwa hiyo utaweka hapa female. Okay, female. Okay, female. This one is capital letter. Kwa utafuta hapa utaweka hii. Yes, kwa hatua ya kwanza nitaenda kusave file yangu. Save as. Na kusave nitakuja katika desktop, kisha nitaandika hapa file name, save pale katika desktop, kisha uta save. Kwa hiyo close hapa, ukifunga utakuta kazi yako tayari imeshakaa hapa. Okay, utafungua document yetu hii hapa, na hapo utaweka date of birth. Date of birth. Na kama huhitaji kutumia hii date of birth, unaweza uka highlight hii column, unaweza ku highlight. Baada ya ku highlight, tutaenda kufuta sasa ama ku delete hiyo column. How to delete, utakuja katika ama utaenda katika layout, kisha utaenda katika delete, kwa maana ya kufuta. Utaselect delete column, I mean uta click delete column. Kwa hiyo ile column itafutika pale au itakuwa deleted. Yes, na namna ya kuirejesha ile uta click hapa undo, hii hapa, iklik ile column itarudi. Namna ya kuifuta uta highlight. Baada ya ku highlight ama kuselect, umezoea kuselect, utakuja katika layout. Baada ya hapo utaenda katika delete. Baada ya kudelete uta click neno delete column, kwa sababu column ndio ambayo imekuwa selected. Kwa hiyo uta click delete column na ile column itakuwa imefutika. Pia nitakuelekeza guys namna ya kufuta row au namna ya kuondosha, ya ku delete rows, how to delete row. Ile ilikuwa ni namna ya kufuta column. Uta highlight pia,